Hello, habari, ni Dr. Jimmy tena na leo tutaongelea swala la ambalo likiwa likiwakumba wakina mama au wakina dada, swala la kupata bridi isiyokoma au hedhi isiyokoma. Changamoto hii inatokana na homoni zako kuvurugika. Kwa hiyo kama una changamoto ya kupata period kwa muda mrefu, inazidi siku zile siku 3, inaenda mpaka wengine mpaka wiki, wiki 2, wiki 3, wengine mpaka mwezi, hajawahi kukoma. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ujue, inabidi ukaangalie, huenda una cyst ambayo tunasema ni uvimbe kwenye mayai, lakini pia ukawa na uvimbe kwenye kizazi. Kwenye video ambazo zimepita tumeweza kuelezea tiba ya hizi changamoto. Kama una vimbe kwenye mayai, una vimbe kwenye kizazi, kuna tiba yake ambayo tumeshaelezea. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi utafuatilia kwenye video ambazo zimepita. Kwa hiyo kama unapitia changamoto hii kwamba hedhi yako haikomi, hedhi yako haifungi, ina maana imetumia muda mrefu na wewe umeona kabisa, umejiridhisha kwamba ni muda mrefu. Kitu cha kwanza itabidi utatafuta apple ya kijani, apple ya kijani, lakini utatafuta zabibu za bluu au zabibu ya bluu, alafu utatafuta pera na limao. Kati ya pera na limao upate kitu kimoja. Ukipata vitu vyote kwa pamoja pia itapendeza. Ukishapata matunda yote haya utaweza kuyablendi, na maana ukishaya blendi utachanganya maji kidogo, utakunywa ile juisi yake ambayo utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana, glasi moja jioni. Na maana ni moja mara ngapi? Mara tatu. Usiweke sukari. Ukiwa na asali itapendeza vizuri zaidi. Kwenye ile glasi yako utaweka kijiko kimoja cha asali, utakoroga, utakunywa. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo mchana na utafanya hivyo jioni. Kwa hiyo kama unapitia changamoto ya hedhi kutokoma, basi hii ndio tiba yako mjarabu ambayo utaweza kuitumia ukiwa hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo ni kama mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Na chaneli yetu mara nyingi tutajihusisha na suluhisho, hatutadescribe yale magonjwa, tutatoa suluhisho. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ile, basi usahau kutufollow ili uweze kupata dondoo za kiafya kila siku. Kwa hiyo karibu.